Kumtanguliza Mungu katika kutoa haki kwa kuzingatia kiapo chao cha maadili wakati wote wa utendaji kazi wao. Oliver Nyiriga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Rais Dr. Magufuli ametoa kauli hiyo leo Ikulu baada ya kuwaapisha majaji 6 wa mahakama ya rufani, majaji 15 wa mahakama kuu, wakuu wa wilaya wawili pamoja na wakurugenzi wa halmashauri za wilaya 10 pamoja na kula kiapo cha kwa viongozi wa umma.
Mna jukumu kubwa la kuangalia haki, mkamtangulize Mungu na mkafate sheria na katiba ya nchi katika kushughulikia uamuzi wenu. Tumewaamini.
Kwa upande wa wakuu wa wilaya, Rais Dr. Magufuli amewataka wakuu wa wilaya nchini kutotumia vibaya sheria na mamlaka walionayo kutokana na baadhi yao kutumia vibaya sheria kwa kuwasweka ndani watu, jambo ambalo lingeweza kutatuliwa kwa majadiliano pekee.
Sheria za kuweka watu ndani mnazo, lakini msizitumie vibaya. Mtu anawekwa ndani halafu baadaye unamtoa, hata amejifunza, hujampeleka mahakamani. It's not fair.
Kwa upande wake, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma amemshukuru Rais Dr. Magufuli kwa kumuongezea majaji 15 wapya ambao sasa wanaifanya Tanzania kuwa na majaji 81, ambapo atapunguza mzigo wa kesi kutoka mashauri 568 kwa jaji mmoja hadi kufikia mashauri 462 kwa jaji mmoja.
Asubuhi ya leo mzigo ulikuwa kila jaji angebeba mashauri 568 kwa mahesabu hadi Disemba mwaka jana, lakini baada ya kuwapata hawa mzigo utashuka hadi 462. Ni mzigo ambao bado ni mzito.
Kilio kikubwa cha wananchi ni mahakama kwenda karibu nao, na njia ya haraka na rahisi ya kufanya hivyo ni kuwa na his mobile courts. We have no alternative. Jambo hili aliliona Mheshimiwa Jaji Nyalali akiwa jaji mkuu, na alitoa waraka, na wakati huo alisema tutumie hata Land Rover zilizokuwepo kupeleka mahakama kwa wananchi.